Hii ni taarifa ya habari kutoka Ilolo TV na huu ni muhtasari wake. Bunge Kuu la Tanzania lawasilisha bajeti ya mwaka 2025 2026. Rais wa Benki Kuu ya Maendeleo ya Afrika ni AFDB aibuka Tanzania. Michuano ya CECAFA Women's Champions imeanza Dar es Salaam. Daraja la Kigongo Busisi litafunguliwa siku ya tarehe 19 Juni. Taarifa kamili. Msomaji wako ni Captain Tanzania wa Ilolo TV. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba alitoa bajeti mpya mbele ya Bunge akisisitiza juhudi za kujitegemea kiuchumi na kuongeza mapato ya ndani kutokana na kupungua kwa misaada ya nje. Bajeti inalenga kumaliza utegemezi wa misaada, kuimarisha utumishi wa kodi kwa njia za kuweka risiti za kielektroniki na kulinda sekta za uzalishaji pamoja na kuandaa matumizi ya uchaguzi ujao na miundombinu kwa ajili ya AFCON itakayofanyika 2027. Dr. Akinwumi Adesina, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB
Snow Music Studio.
aliwasili siku ya Jumapili Juni tarehe 12 na juzi alikuwa Dodoma kushuhudia uzinduzi wa uwanja wa ndege wa Msalato pamoja na barabara ya mzunguko Dodoma. Pia alipokea digrii ya heshima kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Ijumaa Juni tarehe 13 kabla ya hafla ya uzinduzi hapo siku ya Juni 14. Daraja la Kigongo Busisi linalojulikana kama John Pombe Magufuli Bridge limekamilika Mei 30, 2025 na litaruhusiwa rasmi siku ya Juni 19. Daraja hilo litakuwa ni daraja refu kabisa Afrika Mashariki likiwa na kilomita 3 za mraba point 2. Tukiangazia katika michezo, michuano ya CECAFA Women's Champions League imeanza huko jijini Dar es Salaam ambapo Tanzania ina host CECAFA Women's Champions League kuanzia Juni 12 hadi Juni 22. Siku ya juzi inaendelea kwa ratiba rasmi ikiwa nyumbani Dar es Salaam. Timu tano za Afrika Mashariki zinashiriki kuanzia siku ya juzi Juni 14. Lakini tukiangazia katika uwanja wa kisiasa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kipo mgomani ambacho kilifungiwa kushiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 kutokana na utovu wa nidhamu, kushindwa kusaini mkataba wa maadili, hatua ambayo chama hicho kinaishtumu serikali kuwa siyo ya kikatiba. Kiongozi wake wa chama hicho Tundu Antipas Lissu alikamatwa Aprili 9 na kushtakiwa kwa kosa la utovu wa nidhamu au treason kwa kuhamasisha kampeni ya No Reform No Election. Kesi hiyo ilisikizwa katika mahakama ya Kisutu na hakimu mkazi wa mahakama hiyo.
Lakini muungano wa vyama 14 vya upinzani mnamo Juni 1, vyama hivyo 14 vya upinzani vilifanya mkutano jijini Dodoma kwa lengo la kujadili mikakati ya kuiondoa CCM madarakani. Kundi hilo lilifanyana mazungumzo kuhusu aina za muungano, ikiwa muungano wa wazi au siri, na uchaguzi mkuu ujao. Ingawa juzi tarehe 14 Juni hakukuwa na tukio maalum la kushiriki vyama vya upinzani hivyo 14, ni wazi kuwa vyama hivyo viko katika hali ngumu. Chadema imekosa nafasi ya kushiriki uchaguzi kwa sababu ya kutofuata mkataba wa maadili. Kiongozi wake amelazimika kukabili kesi nzito na kuwekewa mipaka ya kisheria. Serikali. Tuangazie habari za kimataifa. Wapalestina wasiopungua 35 wameuawa leo hii na makombora pamoja na risasi za moja kwa moja kutoka kwa majeshi ya Israeli, hasa katika maeneo ya Khan Younis, Deir al-Balah na karibu na eneo la Netzarim. Wengi waliokuwa wakienda au kusubiri msaada wa chakula katika vituo vya misaada. Mashahidi wamesema askari wa Israeli walifyatua risasi moja kwa moja kwa watu waliokuwa hawana silaha. Gaza iko kwenye ukingo wa njaa kali. Watoto zaidi ya 2700 walio chini ya miaka 5 wana utapiamlo mkali. Bei za chakula zimepanda kwa zaidi ya asilimia 1400 na misaada imekuwa ikizuiliwa au kushambuliwa wakati wa kugawiwa. Shirika la misaada la Gaza Humanitarian Foundation GHF limeacha kugawa chakula leo baada ya kuuawa kwa watu katika maeneo hayo. Kwa mara ya kwanza Irani imevurumisha makombora ndani ya Israeli na kuua watu wasiopungua 15. Israeli imejibu kwa mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo ndani ya Iran. Hii inaashiria kuongezeka kwa mzozo huu kutoka Gaza hadi Mashariki Kati kwa ujumla. Zaidi ya asilimia 80 ya ukanda wa Gaza iko chini ya amri za kijeshi au mashambulizi. Watu wa maeneo ya Khan Younis, Abasani na Bani Suheila wameamriwa kuhama mara moja kuelekea magharibi mwa Gaza ambako kuna maeneo ya misaada ya kibinadamu. Kufikia hapa hatuna la ziada, mpenzi mtazamaji wa Ilolo TV. Tunakuasa uendelee kuwa nasi kila siku kuanzia siku za Jumatatu mpaka Jumapili, siku 7 za wiki. Usiache kututembelea kwenye mitandao yetu ya X, zamani kama Twitter, Instagram, YouTube na Facebook kama Ilolo TV. Mimi binafsi naitwa Captain Tanzania. Kufikia hapa hatuna la ziada, tunakutakia kila la heri mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Ilolo TV.